Agenda ya nishati safi ya kupikia ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan yeye akiwa ni champion wa nishati safi ya kupikia imeanza muda mrefu, lakini kwa sasa hivi ni agenda ambayo imebebwa na dunia, lakini ni agenda ambayo imebebwa niseme kitaifa na kimataifa. Akiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwanamke muonesha njia, mwanamke shupavu na championi wa nishati safi ya kupikia, sisi Watanzania hatuna budi kuiunga mkono agenda hii. Agenda hii ni muhimu sana, na leo tumemsikia naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ambaye amekuwa mgeni rasmi katika kongamano la leo la nishati safi ya kupikia hapa Kizimkazi, ambapo moja ya maelekezo yake ni kwamba sisi sasa tuna jukumu la kuunga mkono agenda hii ili malengo ya Mheshimiwa Rais yaweze kufikiwa. Haiwezekani Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo champion wa agenda hii ya nishati safi ya kupikia, alafu sisi Watanzania tuwe nyuma. Na katika maelekezo yake ameelekeza pia tutafute takwimu sahihi tangu tumeanza agenda hii. Je, tulikuwa wapi? Tunakwenda wapi? Kuwa na takwimu sahihi ni jukumu muhimu sana. Na pia ameelekeza tuwashirikishe wadau mbalimbali wakiwemo Oryx, Taifa Gas, Up Energy na wengine TPDC, REA, lakini pia tunao STAMICO kupitia Wizara ya Nishati na wadau wengine wa nishati safi ya kupikia. Hebu tupate takwimu sahihi kwa sababu kazi inafanyika na Watanzania tunashuhudia. Lakini jukumu kubwa tulilo nalo ni kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania na hususani madhara yatokanayo na kutumia nishati isiyo salama. Tumwambie Mtanzania kwa nini sasa tunasema tutumie nishati safi ya kupikia.